My people, welcome back to my YouTube channel. I love you guys. Thanks so much for those who are subscribing my channel, guys. I love you. God bless you. Today nilikuwa nataka kuambia about Dee Mwango. Dee Mwango, watu wengi wanataka kukutumia. Wacha niongee Kiswahili juu English sio mdomo yangu. Wacha niongee Kiswahili ndio najua vizuri kidogo, but English is not on my mouth. So Dee Mwango, watu wanakutumia juu wewe wanajua wewe ni a big YouTuber, wanataka kukutumia ndio wapate nini? Wapate subscribers. After wameshapata subscribers, wanakuacha. Wanakuacha. So before ingie kwa relationship, just soma kwanza mtu. Mara ya kwanza ukiangalia yule anaitwa Michelle Point, mlikuwa kama mnaingiliana relationship, yani tulikuwa tunaona ni kama mko in deep relationship, but finally sikuwa najua mahali penye ilienda. So huyo Michelle Point alikuwa anataka subscribers from you. After alipata subscribers, alipotea na akapotea kabisa. So now angalia huyo JB, huyo JB mlifungua na yeye channel, ukakaa na yeye relationship, ukasema huyo ndiye atakuwa bwana yako, mkakaa na yeye relationship. After kukaa na yeye relationship, angalia mahali penye imeenda. Mmefungua account ya channel YouTube, amegrow. After amegrow, amepata subscribers, ameona pesa zimeanza kuingia, ameanza kukuambia ache, mimi sikuwa nataka nini mapenzi. Ameanza kukuignore, anaanza kukuonyesha madarau hata umemtoa. Vile nilisikia ukiongea about vile umemsaidia, yani alikuwa block kabisa, ulimsaidia from zero to amegrow, ameonekana mtu. Unajua mimi nilikuwa namuona ni kama ako na pesa, nilikuwa naona ni mtu mwenye ako rich, so rich. Nilikuwa naona ni mtu mwenye ako so rich, so nikadhania huyu mtu ako na pesa, kumbe alikuwa block. Na umesema umemsaidia from zero up to, na ujue umeenda hapo kwa Filipino sijui ni mara mbili ama mara tatu, sijui, I don't account, it's like mara tatu hivi unaenda kwa Filipino. So una travel unarudi, una travel unarudi kwenu, una travel unarudi kwenu, na hiyo ni pesa yako unatumia. Na hapo umesema kuna pesa zenye ulikuwa unatumia, unamupea, anafanya ABCD, anafungua biashara ABCD, alikuwa anataka mahitaji. So alikuwa anataka mahitaji from you, na alikuwa anaona uko na pesa because YouTube yako iko inatoa pesa. So alikuwa anajua uko na pesa, alikuwa anakutumia ndiye apate subscribers na yeye aanze kujulikana kama wewe. So pole sana Dee Mwango, usijali, utapata mwenye ako kwako, utapata mwenye Mungu amekujalia. Don't worry. Kama ni pesa umetumia kwa huyo kijana, forget about money because pesa ni makaratasi na pesa zinaishanga. Omba Mungu wewe, bora uko na bidii yako. Mungu amekupea bidii yako, una struggle na bidii yako. Jua ya kwamba Zile zenye ulimsaidia, usijaribu kutamka eti ulimsaidia, usijaribu kuambia kila mtu eti ulimsaidia, ulimsaidia. Wewe jua tu ulimsaidia na hiyo iishe. Mungu atakubariki na atakubariki zaidi ya hapo. So dee mwango, you have learned something from this relationship. So otherwise, watu wengi wamelearn from that relationship. Ukiona mtu anajinyenyekea kwako, anataka umsaidie after umesa. Watu wengi wako hivyo, by the way, watu wako hivyo, hmm? After umesasaidia mtu anakudharau, anakufanyia vituko mpaka unaona huyu mtu vile nilimtoa zero from zero mpaka amefika hivi ananifanyia madarau. But pole sana dee mwango, don't worry, Mungu ako.